Naam, swali ya tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Shekhe, nilikuwa naomba nifahamishe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mjukuu zaidi ya mmoja.
Naam.
Huyu Hussein ambaye Mashia kila mwaka wanamtaja kwa wingi alikuwa na ndugu yake anaitwa Hassan.
Naam. Naam.
Sasa kwa nini huyu Hussein anatajwa sana kuliko Hassan? Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa barakatuh. Hussein wanamtaja sana, hii swali ni muhimu sana kuliko Hassan. Wakati wote ni ndugu, baba yao Ali, mama yao Fatma radhiallahu anhum ajma'in. Hussein ilikuwa yeye kaoa binti ilikuwa Fursi, watu wa Irani, kaza naye, manake shemeji yao, damu nzito kuliko maji. Sio masala ya dini, ni hivi tu. Wa illa al-Hussein na Hassan wote ndugu. Wakati al-Hasan ibn Ali ameenda kwa Muawiya kumsalimu amri, alikuwa Ali na Muawiya baina yao vita. Vita hii Mungu amepanga, wala Muawiya alikuwa atafuti madaraka, wala Ali alikuwa sio dhidi ya Muawiya kimambo binafsi, wala Muawiya alikuwa hakatai Ali khalifa, lakini yuko kitu Mungu amepanga na yuko watu wa fitna ndani wameingia. Muawiya alikuwa amekasirika sana kuuawa Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Uthman bin Affan ameuawa kwa Madina, alikuwa na miaka zaidi ya 80, amefunga, amemuua hao Khawarij. Wa Khawarij leo wapo wanaua Waislamu kila sehemu, wanalipua misikiti, hujaona Iraq wapi Somalia, sema takbir Allahu akbar, hao wanaua Waislamu eti wanasema Allahu akbar takbir. Hata mtu sio Muislamu kumuua kisheria bila hatia ni dini yetu haifai, ni haram. Mtume siku moja kaona kijana moja ana hii inaitwa mnati, sio haya manati, ana kupiga njiwa. Sahih Muslim hadith. Mtume akasema huyu utakumuua, una njaa, una njaa sana. Sema hapana. Sema kama utaua bila haja ya njaa, siku kiyama atapana na wewe mahakama mbele ya Allah. Vipi kumwaga damu ya mtu hata ambaye sio Muislamu? Dini yetu dini ya amani. Dini yetu sio dini ya kupenda kumwaga damu. Dini yetu inasemaje? Mtume anasema la tamannu liqa al-adu, usitamani kukutana na adui wako. Dini amani. Katika sura al-Anfal wakati Mungu anasema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribat al-khayl, mjiandaeni Waislamu jihadi, fanyeni mazoezi kwa ajili ya kupigana wakafiri. Aya ya pili kabisa inafuatana, anasema wa in janahu lisalmi fajnah laha, kama wametoa bendera nyeupe ya nana vita yanataka amani, na wewe kubali hapo hapo. Hakuna sehemu Qur'ani anaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ewe ua watu, hakuna. Wao umeanza na wewe jikinge. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi mithla ma i'tada alaykum fa in qataluukum faqtuluhum. Wala Waislamu, dini yetu dini, watu wengine hata sio Waislamu wanachafua dini. Dini ya ugaidi, dini ya Uislamu sio dini ya ugaidi. Na sisi tunaamini hao wanaitwa ugaidi, wametengeneza wao wakafiri. Maana jamani, nyinyi mkaa Tanzania hapa enzi kwa enzi babu zenu na nini, tumekaa na Wakristo, yuko vita baina yetu, tukaa na amani. Hii dini Waislamu. Wayahudi wamekaa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio hivi kwa amani. Baada ya kupinga ahadi ya Mtume kwa vita al-Ahzab, Mtume kafukuza, lakini alikuwa yupo hajamgusa. Sasa ndugu zangu Waislamu, dini yetu dini ya amani. Sasa hao nani Muawiya alikuwa amewawa Uthman Bani Umayya, ni Muawiya Bani Umayya ndugu ya bin ammi yake. Yeye yuko katika mpakani kule juu ya Iraq, alikuwa mkuu wa jeshi. Kaja Madina kamwambia Ali, hatua kwanza mkamate hao mmuua Uthman kwanza, baadaye mimi nitakupa bai'a na mimi na haki kutafuta damu ya na hasira ya Uthmani. Anatumia aya katika Qur'ani, waman qutila madhluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl Yeyote umeuawa ndugu yako, huyu wali mwenye damu ana haki kuchukua haki yake. Katafsiri aya hii, sisi Ahlus Sunna nasema Muawiya alikuwa na haki, lakini Ali alikuwa na haki zaidi. Lakini wao hawajapigana kwa binafsi, wao watangaza kwa wataka madaraka. Samuel vipi kwanza? Kwanza Mungu amepanga lazima atokee. Yuko mtu anaweza kuzuia. Lakini mabaina yao sio kama watangaza wengine eti Muawiya anataka madaraka. Na ushahidi baada ya Ali imekufa, Hassan amechukua bai'a, watu wa Ali wamemchagua Hassan bin Ali, sio hivi? Kwa wasia ya Ali, mchagueni Hassan. Nakwambia Hussein, msikiliza kakako radhiallahu anhum jami'an. Hassan baada ya kuchukua bai'a, wame bai'a nubayuka ala kitabillah wa sunnati jaddika wa tariqati abika. Anasema bai'a mimi napokea bai'a kwa kitabu ya Mungu na sunna babu yangu Mtume. Njia ya Ali babangu sitaki. Yani endelee na vurugu, yani endelee na vita. Na Ali wakati anakufa kajuta, masalia hajategemea hivi, na Muawiya kajuta. Yani Mungu kitu Mungu amepanga. Na Mtume shasema siku moja, kaja Hassan kasema mtoto wangu hii habari yake nzito, itakuja siku atafanya yeye sulhu baina makundi wawili Waislamu wanapigana, huyu atafanya sulhu. Sasa baina makundi Waislamu, hajasema kafiri upande mmoja, umeelewa Waislamu. Hassan ameenda kwa Muawiya anasema mimi niko chini yako, watu wangu na mimi niko chini yako. Mtoka hapa sulhu. Wamemchukia hao watu wa vurugu, wameua Hussein, baadaye wamemwekea sumu Hassan, wamemuua Hussein. Manake kaoa mwanamke wa Irani Farisi. Kwa hivi wala sio nini, sio wanampenda zaidi Hussein, wote baba moja. Hata Ali bin Abi Talib umeuawa. Kwa nini siku Ali umeuawa hawafanyi huzuni? Ni mambo ina, walakin tuombe Mungu au ndugu zetu, Mungu ampe hidayah na sisi zote inshallah. Semeni amin.